Yupo au mchezaji mwingine yupo alofanya vizuri, atazidi kutatua ama kuvunja mikataba ya wachezaji wengine kuja pale na Azam.
Ni Juni 19, mtazamaji wa Kapaka TV, tunaendelea kukupitisha katika habari zetu kemkem, mchanganyiko wa habari, tukiwa tumejikita sana na habari za kisports. Na hapa leo tuko Mbagala Misheni kuja kumtembelea Kamshange, shabiki pekee la wana Winners wekundu wa Msimbazi Simba, mjukuu pekee wa King Majuto. Kwanza habari vipi?
Bwana, namshukuru Mwenyezi Mungu. Kwanza karibuni sana katika viwanja vyangu maeneo yangu ya nyumbani.
Ikalu.
Nakaribisha sana.
Tukienda kuigusia klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba kwa hivi sasa, nyota mbalimbali ambao wanahusishwa kujiunga na klabu hiyo akiwemo nani huyu mchezaji wa Zambia huyu ambaye kwa sasa dili lake linaonekana limeshakamilika mpaka hivi sasa, Joshua Mutale. Kwa kweli unamzungumzia atakwenda kuongeza kitu kwenye klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba?
Kwa usajili ambao utakaofanyika msimu huu mimi nadhani utakuwa usajili mzuri, lakini kama usajili utakuwa ni mzuri kwanza viongozi wajitathmini pamoja na kamati yote ya usajili pamoja na wajumbe wote wa bodi, wajumbe wa klabu, ili usajili uweze kuwa mzuri. Kama viongozi bado wana mtafaruku, yani bado usajili hautokuwa mzuri.
Baada ya usajili hautakuwa mzuri. Joshua Mutale ni miongoni mwa nyota ambao wamesajiliwa na klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba. Joshua Mutale pekee hatoshi kwa matatizo ambayo yako kwenye klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba. Matatizo kila namba, kila eneo bado ina mapungufu. Joshua Mutale pekee ndiye anaweza kwenda kukupa matumaini kuelekea katika msimu unaokuja.
Kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu, Joshua Mutale kama akiwa ni mchezaji mzuri atakapokuwa amefika katika klabu ya Simba, sisi tunamwombea Mwenyezi Mungu kwanza afanye vizuri ili na sisi mashabiki tuweze kumuunga mkono katika kazi yake, kwa sababu kila mchezaji unapofanya vizuri lazima uwe na mashabiki.
Lazima uwe na mashabiki.
Kwa hiyo fanya kazi vizuri na uweze kupata mashabiki. Ni mchezaji mzuri, tunamkaribisha. Kwa hiyo kwetu sisi hatuna jingine ndio, lakini pia chengine tunaomba, narudia tena katika uongozi, viongozi wasajili wachezaji ambao wenye performance ya mpira, wasisajili madunduka.
Wasajili madunduka.
Ya, kwa sababu unaposajili madunduka, sisi kama mashabiki wa Simba tutaitwa madunduka. Sasa ili neno la madunduka sisi kwetu sisi kiukweli sio zuri. Kwa hiyo tunaomba viongozi wasajili wachezaji ambao wenye uchu na klabu ya Simba ili Simba iweze kufika mbali.
Ali amerudi Mohamed Dewji Mo kuwa mwenyekiti wa bodi ya ukurugenzi ya klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba. Anakupa jeuri na kifua mbele kujiamini kuelekea katika usajili?
Ya, kwanza ameamua kurudi katika kiti chake sababu ameona ni hasara kubwa ambayo anaipata kila msimu, yeye kwake ni hasara. Sasa anahitaji mafanikio. Mafanikio yanakuja vipi? Mafanikio kwanza ni kwenye usajili. Hakikisha kama ushajitoa mwanga na kila shabiki amejua kwamba bosi wetu Mo Dewji mwekezaji amerudi katika nafasi yake, anatakiwa aweze kusajili, yani iwe mfano katika klabu nyingine, kwa sababu nikisema hivyo klabu mbili ambazo sasa hivi zina upinzani baina ya Yanga na Azam. Yanga usajili wake ni 100%.
Umejitoa kwenye top 2, umemweka Yanga na Azam. Zipi sababu ambazo kumweka namba 2 Simba Sports Club, umemweka kwa ukaribu na mtani wako Azam FC?
Kwa sababu Yanga mtani wetu ana uwezo mkubwa wa kusajili ana uwezo mkubwa wa kusajili kwa nafasi ambazo walizozipata kwa msimu huu.
na Azam FC kuliko wewe,
Nafasi ya kwanza kwa Yanga hatoiachia kana kwamba Aziz Ki yupo au mchezaji mwingine yupo alofanya vizuri, atazidi kutatua ama kuvunja mikataba ya wachezaji wengine kuja pale. Na Azam atafanya jitihada yoyote, pesa yoyote atoe Kwa kusajili.
Lakini Azam atasajili, lakini Azam ataua hasajili vipi? Kila msimu anakuwa na timu bora, lakini mafanikio inakuwa ni amna.
Mimi nazungumzia kwa nafasi ambazo Azam aliyoipata. Kwa hiyo Azam atasajili kivyovyote vile ili aweze kubaki katika nafasi ya pili. Kwa hiyo ninachokizungumzia hii mifano ya hawa watu wawili, sawa? Simba kama bosi alivyojitoa mwanga, anatakiwa bosi wetu aweze kufanya mfano Afrika nzima haijawahi kutokea.